Wafugaji wengi huwa wanapata hasara kutokana na kuku waliowachagua. Mtu unakuta ameuziwa kuku lakini kuku labda hatagi, kuku halei vifaranga vizuri, kuku hana uzito anapofikiwa muda ule wa kwenda kuuza. Sasa leo nitakufundisha trick ambazo mimi mwenyewe ninazitumia katika kuchagua kuku wa kienyeji ambaye ni bora.
Malengo makubwa ya kufuga kuku wa kienyeji ni kupata vifaranga wengi, lakini pia kuku awe na umbo kubwa kwa ajili ya kuuza kama nyama. Kwa hiyo malengo hayo kwa kikubwa kabisa yanachangiwa na aina ya kuku ambaye unaenda kumchagua. Sasa wakati unataka kufuga hasa kuku wa kienyeji, inabidi uwe makini kwenye kuchagua mbegu bora. Sasa ukiangalia kuku wako, manake lazima uweke uwiano mzuri. Wataalamu wanashauri kwamba hakikisha una majike walau 9 na jogoo mmoja. Hapo ndio utakuwa na uwezo kuwa wamerutubishwa vizuri mayai yao na watataga na kuzaa vifaranga wanaofaa. Lakini sasa kwenye kuku wao basi hakikisha unachagua aina kutokana na jinsia zao. Kwa mfano kuku wa kike hakikisha ni kuku ambao wanaanza kutaga, yani ni uzao wao wa kwanza. Nasema hivyo kwa sababu kuku anaweza akataga miaka 2 kwa kiwango bora kabisa, lakini mwaka wa tatu unapoingia kiwango chake cha kutaga, kutamia, kulea watoto kinakuwa kidogo. Hivyo bora uanze na kuku wa kike ambao wanaanza kutaga kwa mara yao ya kwanza. Lakini ili kujua kuku mzuri kuna siri hapa ambayo hata sisi shambani kwetu tumetumia. Siri kubwa, hakikisha kuku wako ana afya nzuri, na kwa kumwangalia tu utajua kwa kuona kwa jinsi alivyosimama. Kuku mwenye afya nzuri anakuwa amepandisha kifua chake, lakini pia mkia wake umesimama na anakuwa machachari, yani anakuwa hajatulia, hajazubaa daima, anatikisa kichwa, shingo kuangalia huku na huku na kuchakua au kuwa mwenye harakati pindi unapomkaribia. Ukiwa hivyo basi ujue kuku huyu ana afya nzuri. Lakini siri nyingine ni kwamba hakikisha kuku huyu ni mdogo, huwa wana umbo dogo. Kwenye kuku wa kike usitazame kuangalia umbo kubwa ukasema ndo atazaa watoto wakubwa atakuwa nini, kwa sababu mbegu bora inasimamiwa na jogoo. Kwa jogoo tutaangalia vigezo vyake, lakini kwa kuku jike hakikisha anakuwa na umbo dogo au la kati, kwa sababu tafiti zilizofanyika ni kwamba kuku mwenye umbo kubwa akiwa jike, basi hata uwezo wake wa kutaga ni mdogo, lakini pia sio walezi wazuri wa watoto na wanakuwa rahisi kupata tabia mbaya ikiwemo kula mayai. Sasa hakikisha kuku jike ambaye unategemea kwa ajili ya kutotoa na kutunza vifaranga, basi anakuwa na umbo dogo. Lakini pia ukimtazama miguu yake hakikisha inakuwa na rangi ya njano. Wanasema kuku wa hivyo, na sisi tumejaribu hapa shambani kwetu tuna kuku aina hiyo kama unavyomuona huyu pekee ndiye amezaa mizao mingi kwa haraka mno. Yani anapumzika mwezi mmoja tu na mwezi unaokuja anataga mayai si chini ya 10. Yani anakuwa na uwezo pia mzuri wa kutunza watoto wake na watoto wanatoka wenye afya. Na siri nyingine ni kwamba kuku aina hii huwa wanapenda kujiatachi na majogoo wakubwa, hivyo wanachagua mbegu bora ya jogoo wenyewe. Kuku aina hii ni wazuri sana. Hakikisha ana miguu ya njano kama unavyomuona hapo, midomo yake ya njano. Achana na kuku ambao wana miguu meupe au mieusi, hawafai kama makuku jike. Hiyo ndio sifa kubwa. Sasa kingine ni kwamba angalia tabia yake. Kuna kuku ambaye tabia yake ni mkali sana. Kuku mkali sana kukaa karibu na kuku wenzao, huyo ndio kuku ambaye anafaa kwa ajili ya kutaga haraka, na ni kwa sababu anakuwa ni mbegu ya asili kabisa, haijachanganywa. Kuku wengi ambao tunao sasa hivi wamechanganywa mno, wameingiliana na machotara, kwa hiyo hujui kizazi halisi. Ila kuku ambaye ni mkali sana, huyo ni wa kienyeji asili kabisa.
Na huyo ndo anayefaa. Kingine hakikisha kwenye kununua kuku wako, kama unataka uanze na vifaranga au uanze wakiwa wadogo, usinunue kuku ambaye amezidisha siku 2 tangu aanguliwe. Kununua kuku kuanzia kwa vifaranga ni nzuri sana na inashauriwa awe basi siku moja, lakini awe ana siku 2, asivuke hapo, kwa sababu unaweza ukamwangalia mwenyewe na kumpa chanjo tangu akiwa mdogo na kufuatilia umri wake, lakini pia ukuaji wake na tabia. Hivyo usinunue kuku wa katikati, bora ununue kuku mkubwa au ununue kifaranga, kwa sababu kwa mkubwa hata ugonjwa ukija basi wanakuwa wameanza kutaga au kutotoa. Lakini pia kuku hawa wanakuwa tayari wameshahimili magonjwa mengi na wanakinga ndani ya mwili. Kwa hiyo either ununue watoto ambao hawajazidi siku 2 au wakubwa kabisa. Hiyo ni kwa kuku jike. Sasa kwa kuku dume, ndugu yangu, ushauri ni mmoja tu. Hakikisha unakuwa na jogoo mbegu kubwa. Mbegu kubwa ya jogoo ndio inaenda kupelekea uzao wa vifaranga vikubwa kwa kuku wako jike, hata kama ana umbo dogo kiasi gani. Mbegu nyingi za watoto ambao wanazaliwa zinatokana na baba, sio na mama. Kwa hiyo hakikisha una jogoo kubwa rijali, sio mzee ambaye kwa siku pengine anaweza akapanda si chini ya mara 6. Na kwa sababu utamfungia kwenye majike wako 9 mpaka 6 kwa uwiano huo, basi unakuwa na uhakika kwa jogoo huyu atarutubisha mayai yote. Sifa ya jogoo bwana ni kwamba anakuwa mkali katika kulinda majike, lakini pia anapanda sana, lakini pia ana umbo kubwa, lakini anakuwa na afya njema ambayo unaweza ukaijua haraka kwa kuangalia rangi ya kilemba chake na jinsi alivyoyatoa macho. Kuku dume anatakiwa ametoa macho sana.
Mpaka hapo mimi sina la ziada. Natumai utakuwa umejifunza namna ya kuchagua kuku. Hata utakapoenda kununua au kumwagizia mtu, utaangalia vipengele hivi na kupata mazao yaliyo bora zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye.